Senzo aongeza nguvu Sauzi, hatua kuongezea mzuka Yanga. Bwana, aliyekuwa CEO wa zamani wa Yanga Senzo Mbatha Mazingisa tayari ametua nchini Afrika Kusini na ujumbe mkubwa ambao ameutoa ni kuhakikisha kwamba anaenda kuisaidia Yanga kufanikisha kupata matokeo dhidi ya Marumo Gallants. Senzo licha ya kuwa ana uraia wa Sauzi, lakini amekuwa ni mshabiki mkubwa wa klabu ya Yanga, jambo ambalo amewaombea Yanga kuibuka na ushindi dhidi ya Marumo Gallants ili kuweza kuweka rekodi ya kutinga katika hatua ya fainali. Senzo Mbatha hajawahi kuwa na mapenzi na klabu ya Marumo Gallants, japokuwa yeye ni mshabiki mkubwa wa Kaizer Chiefs. Hivyo ni kama anawaombea njaa wapinzani hao wa nchini Afrika Kusini, lakini amewataka Yanga kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika mchezo huu wa marudiano, kwa kuwa sio mchezo mwepesi kulingana na rekodi za Marumo Gallants wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani kuwa na matokeo mazuri kweli kweli. Hivyo Senzo amemwongezea mbinu kocha Nasreddine Nabi, ambapo amemshauri kuweka viungo wengi wenye uwezo mkubwa wa kukaba katika eneo la kiungo ili kuwafanya Marumo Gallants kutokuwa comfortable, kwa kuwa wamezoea kufanya mashambulizi yao kupitia katikati ya uwanja, ambapo katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga walionekana kufunga bao moja kwa njia ya offside, lakini pasi ilipigwa katikati ya uwanja. Lakini yapo mambo mengine ambayo yalionekana kwa Marumo Gallants kuwashambulia Yanga kupitia katikati, ambapo mshambuliaji wao Langa Paniel Chivaviro hakuwa makini, lakini kama angekuwa makini angeweza kuipa bao klabu ya Marumo Gallants. Hivyo Senzo Mbatha Mazingisa tayari yuko nchini Afrika Kusini na ameungana na benchi la ufundi la Yanga tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri huko nchini Afrika Kusini, ambapo Senzo Mbatha Mazingisa kwa sasa ni mkuu, tunasema ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ya nchi ya Botswana, ambapo anafanya kazi huko nchini Botswana, lakini yeye ni raia wa Afrika Kusini. Senzo Mbatha Mazingisa anakumbukwa kwa kuwa CEO ndani ya Simba pamoja na Yanga, ambapo amefanya kazi kwa mafanikio makubwa katika taifa la Tanzania kwa maana ya vilabu vya Simba pamoja na Yanga, akiifanikisha Yanga kutoa ubingwa wake wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa kimataifa Yanga ikufanya vizuri chini yake. Lakini tayari Senzo Mbatha Mazingisa yupo nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vyema kweli kweli na kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ambayo ni matarajio ama ndoto ama rekodi kubwa ya klabu ya Yanga katika michuano ya kimataifa ambayo hawajawahi kuiweka. Sasa wanaiwinda kuiweka dhidi ya Marumo Gallants huko nchini Afrika Kusini. Hivyo sisi tuwatakie kila la heri wananchi huko nchini Afrika Kusini, muhakikishe kwamba mnafanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.